Watukufu Waislamu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunazitaka ziada za rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika, kwa niaba ya Waislamu wote wa grupu la Mufti Issa Shaaban Simba, nachukua fursa hii kuwashukuru Waislamu ambao tumeshiriki pamoja kufanya dua maalum kwa ajili ya mzee wetu. Lakini kama alivyotanguliza Sheikh Zaidi hapa kuzungumza, ni kweli tumekuwa na dasturi kupitia grupu letu la Mufti Simba kuliwazana wanagrupu wote kwa jambo lolote ambalo linalomfika mwenzetu, huwa tupo karibu katika masala mbalimbali ya kusaidiana. Mzee Sam Zamzam mwanaye, jina lake sijalihifadhi vizuri, Shabani, jina maarufu Shebe, ni kijana ambaye pamoja na kwamba yuko mbali na hapa alipozaliwa Shinyanga, yuko Sweden, lakini alipopata taarifa kwamba kuna grupu limeanzishwa la Mufti Simba kwa ajili ya watu kunufaika na grupu hilo kwa masuala ya kitaaluma na masuala mengine mbalimbali, tulipoanzisha harakati za maendeleo ya misikiti yetu na madrasa zetu katika kata ya Mufti Simba, basi alijitahidi sana kadri Mwenyezi Mungu alivyomwezesha, alikuwa anatuma kile ambacho alituwezesha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shebe.
Lakini pia ikawa ni fahari kwake kutokana na yale yalikuwa yakifanyika hapa, basi wale Waislamu wenzake wa Sweden waliotoka East Africa na Waislamu wengine ambao wametoka katika mataifa mbalimbali wanafahamiana, hakusita kuwa anawaambia mambo yanayofanywa huku ya kujiendeleza Waislamu ambao wa kawaida sana, Waislamu ambao wasiokuwa na chochote, Waislamu wanaohitajia, lakini pamoja na kuhitajia japo wanapata vile ambavyo havitoshelezi katika maisha yao, lakini wanatoa. Sasa leo hii wanapoona kule wenzetu kuna misikiti imejengwa, kuna madrasa zimejengwa, zingine zimekarabatiwa, inakuwa kwa wenzetu kule wanaona ni jambo linawapendeza sana na huwa wanatuombea dua sana. Kwa hiyo kwa niaba ya mwenzetu wa kijana aliyofiwa na mzee wake ambao kwa sura ya pili tena mzee Zamzam ni mzee wetu katika wazee wetu hapa Shinyanga, basi tukaona ni vyema kama tunavyofanyia wengine, tukaona na yeye pia tukutane muda huu kwa ajili ya kumwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpokea mzee wetu. Na haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto mwema uliyemzaa wewe unapokufa, anapofanya maombi yoyote, basi huwa hana kizuizi, Mwenyezi Mungu huwa analipa kwa mujibu wa namna alivyoomba. Lakini tuondoke tu na aya moja ya Mwenyezi Mungu ipo katika sura Luqmani, ni aya ya mwisho kabisa katika sura Luqmani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Nimevutiwa tuzungumze aya hii ili kwetu pia iwe ni fundisho, na kila siku mwanadamu ajue ana wajibu wa kuishi katika mazingira ya maandalizi. Kila siku Muislamu anatakiwa aishi Katika mazingira ya maandalizi, kwa sababu hajui ni lini, ni wapi, ni mahala gani ambapo Mwenyezi Mungu amepanga aweze kutoka roho yake katika maeneo haya. Sasa Mungu anasema katika mambo ambayo ni milki yake yeye, hakuna yoyote anayejua. Maana kuna baadhi ya vitu ambavyo katika kudra za Mwenyezi Mungu amewahusisha baadhi ya waja wake wakawa wanafahamu baadhi ya mambo ambayo ni siri ya Mungu na wenyewe wakawa wanafahamu, lakini kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu ameyadhibiti mwenyewe, hakuna aliyeyajua. Ndiyo maana akasema inna Allaha indahu ilmu saa, kwa hakika bila shaka yoyote ilmu ya kiyama ipo katika ujuzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kiyama ni lini, lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza tu zile alama za nini, za kuja kwa kiyama, lakini hakusema kiyama ni lini. Kazungumza alama za kiyama na akasema kwamba huenda kiyama ikatoka siku ya nini, ya Ijumaa, lakini haijulikani ni Ijumaa ipi. Kwa hiyo hakuna yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu aliyojulishwa akapewa uelewa huo na Mungu wa kujua kiyama kitatoka lini, isipokuwa ilmu ya kiyama ni lini, katika Ijumaa ipi ya mwezi gani, yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Hilo ni la kwanza. La pili, wayunazzilu alghaitha, na mwenye mamlaka ya kushusha mvua ardhini, ishuke lini, mahala gani, kwa wastani gani, kwa kiasi gani, kwa maslahi gani, kwa madhara gani, hilo jambo analifahamu Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndio anayepanga mvua hii itanyesha mahala fulani, kwa wastani fulani, itakuwa na madhara fulani, lakini itakuwa na manufaa fulani. Lakini hakuna anayejua mvua na kadirio lake, mvua na maslahi yake, mvua na madhara yake, hakuna anayejua, ila anayejua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, wa ya'lamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua vilivyomo katika nini, matumbo ya uzazi ya kina mama. Japo siku hizi hatua ikishafikia hatua ujauzito, hatua fulani, kuna mtindo siku unakaa kwenye skrini, mama anapitishiwa kitu fulani tumboni, unaona katoto kanapinduliwa hivi, ni baada ya kufikia hatua fulani. Lakini wakati imetunga mimba, hakuna mtaalamu yoyote duniani wala hakuna chombo chochote duniani kinachoweza ikasema kwamba mimba hii iliyoingia leo au jana mwezi uliopita kwamba mtoto huyu ni wa kike au nani au wa kiume. Hakuna anayejua, isipokuwa elimu hiyo ipo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini hatua ikishajionyesha, mimba imeshakuwa miezi mitano sita, mtoto anaweza kujulikana huyu ni wa kike au wa kiume kutokana na elimu aliyotoa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Ni sawa sana jinsi wingu likitinga juu, nani anaweza kujua kwamba mvua inanyesha leo inaweza ikatoa ikaleta nini madhara? Nani anajua? Linaweza likatinga mvua wingu likashona kabisa mpaka mji ukawa giza, lakini matokeo yake ikapita manyunyu tu na mvua isinyeshe. Yeye Mungu ndio peke yake anayefahamu hilo, na ndiye anayefahamu kinachotunga katika matumbo ya mimba ya mama zetu. Na mahala pengine anasema wa matadri nafsun madha taksibu ghada, na wala hakuna mtu yoyote anayefahamu kwamba kesho atapata nini. Wewe mwenye duka, wewe mwenye ofisi yoyote, mwenye shughuli yoyote ya kujiingizia kipato, madereva boda boda, madereva daladala, wauza sokoni, wauza maduka, fanya nini, wewe unajua tu kwamba kesho nitafungua duka, lakini ni nani ambaye huwa analala anajua kwamba kipato changu cha kesho nitakuwa ni kiasi fulani? Yupo anayefahamu hili? Hakuna anayejua. Utafungua duka lako na bidhaa zako nyingi nzuri bora, lakini mpaka jioni utafunga duka, ndio unakuja leo Mungu ameniruzuku kitu fulani, lakini kabla ya hapo huwezi kujua kwamba utapata kiasi gani. Hili la chumo la mwanadamu hakuna anayejua, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na anasema wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sasa nilikuwa nakusudia hapa wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, wala hakuna mtu yoyote aliyejua au anayejua au atakayejua ni mahala gani atakapofia. Hakuna yote. Yaani haiwezekani kwa namna yote, limebakia hilo ndani ya mabano ya elimu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatutaka tufanye juhudi ya kujitibu. Mungu akataka tufanye juhudi ya kutumia dawa. Mungu akatupa uhuru kwamba kaugua mwenzenu mumpeleke mahala popote. Na laiti kama watu wangejua mahala watakapofia, labda tungejua kama vile mzee Zamzam atafia wapi, familia ingejua labda mzee Zamzam atafia India. Ni nani angetoa mamilioni ya fedha ya kuandaa visa, tiketi, sijui nini, ampeleke wakati anajua huyu anaenda kufa? Nani anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu hatujui na tuna fursa ya kutafuta tiba kwa imani ya kwamba kuugua sio kufa. Mtu anakufa kwa muda wake, hafi mtu kwa kuugua, lakini kuugua ni dalili ya nini? Ya kifo. Yaani maradhi ni sehemu ya dalili ya vifo, lakini kuugua sio kufa. Kwa sababu kuna mtu anaamka asubuhi akiwa mzima na afya yake, wakati fulani akamuuguza mgonjwa, alafu yule muuguzaji akafa, mgonjwa akabaki. Kwa hiyo inawezekana ukaondoka Shinyanga ukaenda Mwanza kutembea ukafia Mwanza. Hatuzungumzii mahala utakapozikwa, unaweza ukazikwa mahala popote, lakini mahala utakapofia hakuna anayejua. Popote utapokwenda, pamoja na juhudi, hospitali kubwa kubwa, hospitali. Kuna mwingine anasema mnampeleka mgonjwa wenu hospitali ya hapo Kambarage, si lazima hapo tu, kuna nini hapo? Kuna madaktari hapo. Ungempeleka KCMC au ungempeleka Bugando au ungempeleka Muhimbili. Lakini hapana, Muhimbili sio hospitali nzuri, tumpeleke India, kuna hospitali nzuri kule, kuna madaktari sio ya mishipa wa nini wa nini, kule pazuri. Lakini unakwenda daktari wakati ameshika sindano yake, ameshika mkasi wake, unaondoka naye anafanya nini? Anakuangalia. Kwa sababu Mungu ameshasema ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, mahala popote mtakapokwenda, iwe ni kwa kukimbia kifo, iwe ni kwenda kujinusuru, popote mtapokuwa, Mwenyezi Mungu anasema umauti utawadiriki, hata kama mtakuwa mahala penye ngome madhubuti, wafalme, maraisi, mahala anapoishi na ulinzi tunavyofahamu wa kawaida. Wewe kama umeamua kwenda kumuua rais, una silaha yako, unaweza kupita getini pale mpaka umkute mahala alipo, ngome kubwa, ulinzi wa kutosha. Lakini nani ambaye anaweza akaweka security ya kulinda Israeli? Hayupo. Kwa hiyo hakuna anajua yoyote kati yetu anayefahamu kwamba atafia wapi. Wakati Nabii Suleiman alayhi salam, siku moja alitembelewa na mgeni.